Na wakazi wa baadhi ya maeneo ya Kajiado wameendelea kukadiria hasara kutokana na mzozo kati ya binadamu na wanyamapori. Miongoni mwa walioathirika na wanaosubiri fidia ni mvulana aliyepata ulemavu baada ya kushambuliwa na wanyamapori. Nancy Kering na taarifa kamili.
Kwa miaka na mikaka, kaunti ya Kajiado imekuwa ikishuhudia mzozo kati ya binadamu na wanyamapori. Wakazi wengi wamepoteza maisha, wengine wakibaki na majeraha mabaya mwilini baada ya kushambuliwa na wanyamapori. Ni katika kijiji hiki cha Indepen, Kajiado Magharibi, tunakutana na mvulana huyu wa miaka 12 ambaye ameishi na ulemavu kwa zaidi ya miaka 5. Linkato Ole Saibulu alishambuliwa na simba alipokuwa malishoni na kuvunjwa uti wa mgongo na miguu. Amesalia kulemaa na kusaidiwa katika kila shughuli.
Ni simba ndiye amekula ng'ombe. Wasee akajaribu kukuja kufukuza, akakuja kuingia ndani ya mbuzi. Huyu kijana yuko ndani ya mbuzi. Sasa akakuja kukuta hiyo mtoto kwa ndani ya mbuzi.
Ndoto yake ya elimu inaendelea kudidimia, kwani wazazi hawana uwezo wa kumpeleka shule spesheli ya kupata kunyooshwa viungo vyake na kupata elimu. Licha ya wazazi kujaza fomu ya fidia kwa mvulana huyu, Wizara ya Wanyamapori walidinda kwa fidia na kusema kuwa jinsi fomu hiyo ilijazwa haikuwa sahihi.
Sasa tumepata hiyo karatasi ya imesemekana hiyo karatasi imekuwa rejected. Hiyo ile form ya KWS imesemekana imekuwa rejected. Sasa imesema alipi hiyo pesa kwa sababu P3 ndio ameleta hiyo shida kwa sababu haijajazwa.
Alikaa hiyo muda yote karibu miaka 4 hadi leo na hajapata msaada yoyote, na naona hata mwili yake sasa inaanza kudidimia.
Ni swala ambalo babake mvulana huyo ameshindwa kuelewa. Anasema kuwa matibabu na upasuaji wa mwanake ilimgharimu hadi kuuza mifugo wote. Matumaini yake yalikuwa ni fidia ili kuweza kumsaidia mwanake kuendeleza elimu katika shule ya walemavu. Mwalimu mkuu wa shule ya Indepen alikosomea mvulana huyo kwa miaka zilizopita anasema kuwa mvulana huyo ni mkakamavu na wa kupenda elimu. Vilevile anasema kuwa wanyamapori ni kero katika jamii ya wafugaji.
Yeye yuko hapa, he was a bright boy, alikuwa kijana mzuri ambaye alikuwa anaonekana kuna future. Na hata kwa sasa hivi hajafa moyo, bado ananiambia anataka kusoma, lakini hakuna namna kwa sababu hali yake vile iko, shule yetu hakuna vile tutaweza kumaccommodate for now.
Afisa mkuu wa KWS Kajiado Vincent Ongwae amesema kuwa ingawa kuna fidia zinazotolewa, changamoto zipo haswa kwa ujazaji wa fomu za fidia. Familia kutoka eneo hili la Kajiado Magharibi inaendelea kupoteza matumaini. Hii ni baada ya mwanao wa miaka 12 ambaye alivamiwa na kujeruhiwa na simba miaka 4 zilizopita hawajapata fidia hadi wa leo. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Kajiado.